Kelele nasi kimya kidogo kidogo jamani.
Makelele ya nini? Nimekwambia uniache, unalazimisha.
Ah ah.
Ndio niache sasa, usinishike, sitaki.
Njoo basi nikwambie. Njoo bana.
Ah, sitaki, niache niende zangu.
Nani? Bana, mbona unafanya hivi jamani? Mimi nishakwambia ndeke sawa kila kitu tu. Tunakaa tunamaliza tu mambo gani tunafanyana eh? Eh?
Hivi wewe mwanaume gani wewe? Leo siku ya tatu mundani kazi na kula ugali tunachunga. Wewe ungekuwa ungeweza?
Hebu sikiliza, mimi nishakwambia. Wiki iliyopita yote unakula makuku ndani machipsi. Mimi nakwambia mtego tumekaa sawa, hujakaa sawa. Sasa nikwambia yani laiti kama Spurs angekaza. Mimi tungepata mzigo mzuri. Lakini sasa vitu vingine vya kuongelea ndani sio kufanya masuala nje bana.
Ah ah. Wa, niache. Hivyo unanichukuliaje mimi? Unanichukulia poa? Hebu niangalie kwanza vizuri, usiniangalie kwa uoga. Mimi wa kunilisha ugali na chunga eh?
Ya hauko poa.
Eh?
Ni kweli hauko poa, lakini sasa tutafanyaje? Eh?
Hata sijui nikutafutie jibu gani wewe mwanaume.
Turudi bwana, hebu.
Niache. Nani arudi mundani? Mimi wewe nije tena kula ugali na chunga. Baba, mimi ndo ninaondoka na kwako sirudi tena.
Ah.
Ndio naondoka, ulitakaje?
Ah, unaenda?
Ha.
Unafanya hivyo bwana. Nani? Na tulia basi kwanza, ngoja kwanza.
Wala sifadhaike. Kwanza ulipoondoka Georgina uliniacha na jamani, mtoto anatembea kama bewa limekatika nani kichwa cha treni hivi. Wewe binti, wewe, samahani kidogo. Unajua watu kama sisi wakubwa tunajua kusoma akili za watu. Ulivyotoka kule, mwendo ulitoka nao huo kwanza mwanangu pela pela kama yani kama mwendo kasi haina brake hivi. Kuna kitu kinakusibu wewe, niambie. Niambie.
Yaani tena na tatizo so dogo.
Ehe.
Yaani wewe kama umeniotea, hujakosea ulivyozungumza hivyo.
Wewe chiwasha wewe. Kwa sababu wewe mama nikikuangalia ulivyojazia jazia, wewe sio kupata shida. Kwanza una maini, maini yako yametulia.
Tatizo mwenzako babu nililipata janaume.
We.
Hilo janaume nikajua janaume lenye jina, kumbe gumegume la mtaa.
Wacha wewe.
Hey. Pesa zake zenyewe anategemea za kubeti. Aende akabeti ndo tuje kula nyumbani.
Astaghfirullah. Ngoja kwanza, ngoja. Unajua sasa hivi vijana sasa hivi hao wanao beti beti hawa wana matatizo ya akili. Wewe unategemea mkeka ndio mlishe mtoto mzuri kama wewe?
Sikiliza basi na wewe. Wewe unataka ubuyu unaongeaongea sana. Basi leo nakwambia na siku hiyo ya tatu.
Ya tatu.
Siku ya kwanza nimemvumilia. Ugali chunga unaijua wewe? Chunga ya uchungu kana naenda kupewa sungura dawa.
Ah! Astaghfirullah azim.
Siku ya pili nimemvumilia ugali na chunga. Leo hii siku ya tatu. Bora hata juzi na jana nilikula ugali na chunga. Yaani leo ndo akueleweki tangia asubuhi. Ananipa unga mwogo nikoroge uji. Wewe ungeweza?
Hebu subiri kwanza. Yaani wewe ulivyo hivi eh?
Ndo nashangaa.
Na haya maini yako hayo mtoto anakulisha chunga huyo. Huyo shwaini.
Yaani ndo hivyo kilichonikuta iko tu.
Sikia, sikia. Mimi oh jui, oh jui. Sikia. Tena huyo hana akili. Chukua. Nenda. Huyo akikufuata nenda achana naye. Mimi nitakuja kukufuata.
We.
Nipe namba kwa simu basi.
Usijali.
Unajua mtoto huyo hao vijana sasa hawapatii.
Usijali.
Weka namba hapo mama. Yaani huyo jamaa hana akili kweli. Yaani maini kama haya kuna ndege anashindwa kualisha.
Hii hapa.
Haina shida. Mama, haina shida. Wewe anakulisha chunga.
Ndio.
Mimi nakulisha kuku, kuku mpaka kukoteza mayai.
We usiniambie.
Eh.
Basi sawa, baadaye tutasomana.
Wacha mtoto.
Aya, baadaye.
Mtoto ana maini. Wacha mtoto. Hamna yule niona.
Babu.
Ehe.
Samahani bwana.
Eh.
Kuna dada amepita meno yake.
Hao ndio wakubeti wewe.
Bwana achana mimi bwana, nakuta kuna dada amepita hapa.
Sikia kwanza tujifanye mkali shwaini. Wewe ndio unamlisha chunga yule mtoto. Sikia, sikia kaenda huku. Sikia, kanyocha hivi.
Ah, basi poa, asante bwana.
La, ila huo mzigo upati shwaini wewe. Huo mzigo watu ni hela.
Mtoto ana akili nini? Wewe unategemea la kubeti mzigo kama ule ule. Ngoja nikutafunie.
Vipi yangu kusinzia sasa hivi mchana wote?
Si unajua tena wewe ukiwa na njaa unakuwa unasinzia sinzia tu. Eh?
Hebu mpigie kwanza simu Mangi akuletee soda baridi, mambo yako yale.
Hmm? Na kujuaga yani ankongo yani ukitoka ukirudi yani unakuwa mambo yako mazuri mazuri. Eh? Na ndio inavyotakiwa mtoto wa mjini yani.
Si unajua anko sina shombovu.
Eh, nakujuaga wewe.
Nani nini unafanya sasa rafiki yangu?
Anko!
Mkomi wangu.
Nje.
Sasa mimi mpenzi wangu huyu.
We, ishia hapo hapo, nani mpenzi wako wewe?
Leo unanikataa mimi.
Mjomba, mimi usimjui huyu.
Eh? Sasa unaona anamkataa sasa.
Blaza yake ya Mungu, mimi ni mpenzi wangu huyu.
Eh? Mbona anakukataa?
Sikiliza nikwambie mjomba, unaona bwana, mimi nilipata mshindo mimi wa betting, nilibeti mimi nikapata milioni 1, lakini kakaa nayo huyu. Sasa leo maisha ananikataa mbele yako kweli.
Ah, kumbe sasa zimeisha. Sikiliza kijana, nisikilize vizuri. Kumbe wewe hela zako za kubeti beti. Sawa, yani una beti ndio unapata hela. Sasa sikiliza. Ukibeti ukipata pesa utakuja. Haya, amka amka.
Eh?
Amka. Ukibeti ukipata pesa nyingi, wewe unaona wewe mtu akukana na njaa huyo, amka amka amka.
Eh?
Nenda bwana eh.
Mtu akula na njaa, wewe nenda twende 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 bwana. Ah ah.
Hani.